Mr. Speaker. Oh, nitaenda tu kwa haraka haraka na nitaingia kwa mada tu direct. Sabasaba inakuwaga yetu na tumewacha Gen Z. Sabasaba inakuwaga ya Raila Amolo Odinga, kila mtu anajua iko kwa katiba imeandikwa, na tumewacha Gen Z. Tarehe 7 mwezi wa 7, Gen Z mkuje Nairobi kwa wengi, ni siku yenyu, mnaenda maandamano, kujeni. William Samoei Ruto, usisumbuane na Gen Z, usisumbuane na hawa wachao town. Kila polisi ajue tu mahali analinda ndio wasiguze, lakini kama wanataka kuja Nairobi wakuje wafanye kila kitu yenye wanafanya kutoka asubuhi mpaka jioni, kujeni mfanye. Kesho yake najua mwenye anapata kazi ni Jaluo, kazi ya welding, Mkamba kazi ya rangi. Wewe umepata nini? So kujeni mfanye maandamano, fanyeni maandamano. Nani atalose? Hakuna. Fanyeni maandamano na mfanye kila siku. Sasa sisi tumefanya hata sisi tulifanya hiyo maandamano mnafanya, tulijua nini? Nothing. Watu wetu ndio walikufa, na wadosi waendi, hawa wakubwa waendi, wanatumia watoto wa watu, watumia watoto wao Karen. Wewe ni mjinga, asubuhi na mimi Gen Z, unatumia mpaka fare, unaenda tapigwa risasi. Wenye watakuchangia ni watu wa kwenyu. Umegea nini? Unaenda maandamano ugee nini? Nini unataka? Ati Ruto aende. After kuenda mlete mtu wenyu. Ndio mpate wenyu dangerous kushinda Ruto. Mtoe na 1 year. Tena wewe mwenye mmempata mmeweka mpate huyo ndio mbaya. Heri Ruto. Mtoe na 6 months. Wakenya sio wajinga. Hizi ni ukabila. Na hii ni siasa. Hakuna Gen Z hapa. Hii ni ukabila na ni siasa. Kama mtu mkubwa mwenye amekomaa akili anasimama juu ya gari na anasema ati kuna mtu mwingine, ati president yenyu ako huko Luo Nyanza na wale watu hawakumpigia kura, ati amepeleka maendeleo penye wenye hawakumpigia. Kumbafu wewe, utumia akili. Nataka kuambia wewe unakuwa kiongozi. Hata mchukie Ruto aje, hiyo ni yenye na Ruto, hiyo ni yenye hatuingilii. Na kuna siasa, wajinga watumike, endeni maandamano nyinyi. Ukiambia mimi ukisikia tu wewe ni Gen Z, toka aenda maandamano. Na waendi sana sana, wenye wanaenda maandamano TikTok ni wengi zaidi. Tap tap ako kwake anakutumia fare, na kwa TikTok. Wenye kwa TikTok ndio wanaambia watu endeni State House, waende State House, waende. Na unaambia waende State House, wewe uko TikTok na uko Europe. Utumie akili, unakontroliwa na mwenye uko Europe na wewe uko Kenya, utapigwa risasi na nini? Then waambiwe 14 days. Unajua alikufa hapa 14 days. Ong'ondo Were 14 days. Rwajode 14 days. Otieno Kajwang' 14 days. Hata mtu aliua watu mpaka Mackenzie mwenye aliua watu 400 plus. Baada yako na napumua na nakula. Na aliua watu 400 plus. Mimi siendi maandamano. Niende ndio nifaidike na nini? Niende maandamano nifaidike na nini? Kwa nini niende maandamano? Mnasema mmesoma, kwa nini mnaenda maandamano? Na mimi najua maGen Z, naambia free. Oh, nyinyi ni maGen Z wa one term. Nyinyi ni maGen Z na wa one term. Kuna maGen Z wa 10 bila break.
Gen Z ni mara mbili pia bado. Kuna Gen Z wa one term na kuna Gen Z wa 10 bila break. Na mimi nasema hivi, kwa maGen Z wa Sabasaba in 2027 tunataka tuwapime. Juu hapa kuna Kalonzo wako, tunamjua, kila mtu anajua Kalonzo. Matiang'i yako, kila mtu anajua Matiang'i. Natembeya yako, kila mtu anajua Natembeya. Okiya Omtatah yako, kila mtu anajua Okiya Omtatah. Nani Maraga pia yako. Mimi kama Omosh, kwa watu wote wenye nimehesabu, kwa watu wote wenye nimehesabu, kwa watu wote nimehesabu, ukiniuliza kwa watu wote uchague moja ama wawili, mimi kama Omosh naweza chagua ngapi? Maybe nichague Maraga ama nichague Okiya Omtatah. Ukiniuliza kwa nini, hao wote wenye baki ni wakora, ni waizi. Kalonzo ndio dangerous. Wasema wote amekuwa kwa serikali yote hii, bado ameambia tukaa kando. Juu ni muoga, hawezi lala hata kwa nyumba peke yake. So sisi raia sisi ndio tunatumika. Raia ndio sisi ndio tunatumika. Hao wakubwa wanakaa usiku. Wanakaa wanakutumia fare. Wewe panda gari. Anapigana polisi. Mwenye kuna bunduki. Hata wanasema nimekubali kukufa. Haina shida. Haina shida. Kwa sisi kama watu bunge la ya Jacaranda tunasema kwa familia ya jamaa Mask, poleni. Ule jamaa kwa bahati mbaya. Wajaluo tunasemaga rest in peace. Pole. Na Mungu amuweke mahali pazuri peponi. Na mwenye alimuua pia, mwenye alimuua kama bado wako pia, Mungu pia amuweke mahali pazuri hapa duniani, bado akutane juu. Asanteni sana.